Fedha za dawa sisi tunaleta kwa miezi mitatu mitatu, na tunataka fedha hizi zitumike kwa wananchi, watu wananchi waone. Mkoa huu wa Kigoma tunaleta bilioni 4.6 kwa ajili ya dawa tu, dawa tu. Na nyie hapa manispaa miezi mitatu, miezi mitatu tunaleta milioni 150, sawa na mwezi mmoja milioni 50 kununua dawa tu. Tunakosaje dawa hapa? Kama miezi mitatu milioni 150, maanake kwa mwezi milioni 50. Wewe hesabu tu, Januari tunaleta milioni 100, milioni 50, mwezi huu milioni 50, ujao milioni 50. Hivyo hapa katikati hapa dawa zinakosekanaje? Yaani fedha hii, maanake usije ukaangalia kwamba fedha hii hawa wote haiwatoshi kwa sababu hawaugui wote. Hii ni kwa ajili ya wanaougua tu. Tumesema hivi, kufikia mwaka huu mwezi wa 8, kwa fedha hizi ambazo tumeanza kutiririka nazo kutoka 2016, huku tunakokwenda tutakusikia mtu anakwenda kwa daktari anaandikiwa ugonjwa wa dawa, ugonjwa kwenye cheti, ukamwambia kanunue duka lile. Nazungumza haya, nazungumza ili mganga mkuu wa wilaya ananisikia. Upo mganga mkuu wa wilaya? Upo? Si unasikia ninayoyasema haya? Wana Kigoma, Kigoma oye! Serikali yenu inaleta mamilioni ya fedha kwa ajili ya ununuzi wa dawa. Daktari anayeandika cheti akampa mgonjwa, anamwambia kanunue duka lile. Wakati mwingine duka hilo ni lake. Ole wake, ole wake. Na mganga mkuu wa wilaya simamia, kusiwe na daktari anaandika cheti akasema duka lile kanunue. Wakati mwingine ni duka lake. Tulishapiga marufuku. Serikali yenu ni serikali makini na inawahudumia. Pale kwenye hospitali ile ya Baptist tumeongeza kuleta vifaa ili wakina mama, wakina baba, vijana, wazee mpate matibabu. Kwanza tumeleta chombo kinaitwa ultrasound cha kupima pima tu matumboni huko kwa ajili ya kina mama kuona tumbo limekakaaje. Kiko hapo, tumeleta. Tumenunua chombo kinaitwa x-ray cha kuangalia kama kuna mivunjiko ya ndani. Tunajua siku hizi bodaboda ni nyingi, watu wanaanguka sana. Ukianguka, tumeleta chombo cha kupima mifupa imekaa vizuri, msuli, tumeleta, kiko hapo. Nenda mkapate huduma. Hiyo ndio serikali yenu. Dr. Magufuli oye! Mama Samia oye! Kigoma oye! Utashindaje kuiunga mkono serikali yako? Wana Kigoma, hiyo hospitali yetu ya mkoa tuliona haitoshi. Kwa nini haitoshi? Mara nyingine tunapokea wageni kutoka nchi jirani, maeneo ya Makamba, maeneo ya Nyanza Laki, wanakuja hapa kuja kutibiwa, wanarudi. Hospitali haitoshi. Tumeamua kuboresha kwa ujenzi wa hospitali kubwa za rufaa za kanda kwenye mikoa ambayo inapakana na nchi za jirani, ili pia tuwahudumie hata nchi jirani. Tumeshajenga Mara Musoma hospitali kubwa ya kanda ya bilioni 15 ili tuwatibu hata Wakenya kule walioko mpakani. Tunaimarisha hospitali ya Bombo mkoani Tanga ili watibu mpaka watu wa Mombasa, Kenya. Tumeijenga hospitali kubwa kule Mtwara ili wasaidie pia na watu wa Msumbiji.
Wana Kigoma imeshindikana kwa sababu nyie wana Kigoma mnapenda sana kulipwa fidia. Kila eneo la kujenga huduma zenu wenyewe mtibiwe, mkae vizuri, mnataka mlipwe. Serikali inapolipa inalipa kwa huruma tu. Hata wale ambao tunawalipa kwa ajili ya ardhi nini, ardhi hii ni ya serikali. Wewe ukikaa hapo lazima upate cheti kinaitwa hati, ndio kibali cha kuishi hapo. Kama umejenga nyumba mahali una hiyo hati, wewe umevamia. Lakini kama umejenga eneo hilo, umelima na mazao yapo, tunapopataka eneo hilo, kama serikali inataka eneo lake iweke jumba kubwa kama hilo hospitali. Kama una mnazi, of course tutaulipa. Kama una nyumba, tutaiangalia gharama gani, tutakurudishia ili ukapata kujenga, ili mnazi huo kwa upande mwingine hapo tujenge ile hospitali. Lakini pori halina nyumba, halina kitu. Sasa serikali inachukua ardhi yake, anatokea mtu anasema hapa kwangu, una kibali? Mmekwamisha wenyewe kuwajengea hospitali kubwa ya rufaa. Fedha tunayo. Nenda mkatafakari, mbadilishe tabia hiyo. Kama kweli wewe ni mwana Kigoma, utaruhusu maendeleo yaende. Huwezi kuzuia pori tukashindwa kufanya mambo kwa sababu tu wewe umeng'ang'ania na unakwenda mpaka mahakamani. Na wenzangu mnapenda kweli kukesi. Kwa kuna vitu vinakwama hapa kwa sababu ya ubishi tu wa watu wachache. Je, nyie wote mko tayari mzuie tusijenge hospitali kwa sababu ya huyu mmoja? Nenda mkatafakari. Serikali ina pesa, nataka kujenga hospitali ya wilaya, hospitali ya kanda. Nataka tujenge ile hospitali hapa. Ndugu zetu hao wakiamua kuja kutibiwa huku waje tu. Anaweza kulinganisha kutoka hapo kwenda Bujumbura na kutoka hapo kuja Kigoma, afadhali wapi? Na mnajua sasa hivi huduma za afya hapa nchini ni bora kuliko chochote. Tunatibu siku hizi watu kutoka nchi mbalimbali. Kigoma oye! Dr. Magufuli oye!